Takriban raia 60,000 wa Haiti walioko hapa Marekani wametakiwa kurejea nchini kwao ifikapo Julai mwaka 2019. Hii ni kufuatia utawala wa Rais Donald Trump kusitisha programu yake ya kuwapa hifadhi. Walifika Marekani mwaka 2013 baada ya nchi yao kukumbwa na janga kubwa la tetemeko la ardhi lililopelekea maafa na vifo nchini kwao. Raia hao wamekaa hapa takriban zaidi ya miaka 13, wengi wamejipatia watoto, wengine wamejiwezesha kiuchumi. Sasa swali linakuja, je, watarejea vipi kwao? Tuungane na mwenzangu BMJ Muridhi ambaye amefuatilia taarifa hii kwa kina.
Miaka 8 baada ya tetemeko kubwa la ardhi lililoua watu zaidi ya 200,000, utawala wa Trump umeamua kusitisha programu maalum iliyoruhusu wa Haiti kuishi na kufanya kazi hapa Marekani. Lakini chini ya mpango huo maarufu TPS, takriban watoto 27,000 walizaliwa hapa Marekani kwa wazazi wapatao 60,000, huku wengine wakiwa wameletwa nchini humu wakiwa watoto. Mtaalamu huyu anasema hofu ya kupoteza wazazi wao au kulazimishwa kuondoka kwenda Haiti inaweza kuwaletea madhara makubwa.
You will unlikely, in all likelihood, see instances of anxiety, of depressed affect,
Hiyo pia inahitaji mipango mipya pamoja na ongezeko la viwango vya wasiwasi kwa familia, huku zikijaribu kulizoea wazo la kuhamia Haiti, ambayo ni tofauti mno na ile walioacha miaka 17 iliyopita.
disruptions in behavior, performance in school. There will be a period of stress
Pelinkes anasema kuacha shule na marafiki litakuwa ni jambo la kuvuruga maisha yao.
that in turn will require a new set of adjustments in addition to an elevated level of stress and strain on the family.
Utaona hali ya wasiwasi na kubabaika inavyoathiri masomo yao. Kutakuwa na wasiwasi kuhusu kuhamishwa. Hali ya maisha nchini Haiti itakuwa ni tofauti mno na ilivyo hapa Marekani.
They relocation and
Baadhi hata hawakumbuki jinsi Haiti ilivyokuwa baada ya tetemeko hilo lililoleta maafa makubwa.
Nilipokuwa mdogo, kwa hakika sikujua maana ya kuwa mhamiaji asiye na kibali, kwa sababu sikuwa na fikra za kuishi kwengineko.
Isma anasema kwamba jamii za Wahaiti kama hii inayoishi mjini New York zitapigana kwa ajili ya watoto wao.
Katika jamii yetu si desturi yetu kuvunja familia na kuwacha watoto wetu. Ni kukosa utu kwa idara husika kumwambia mtu kwamba ana miezi 18 kuamua ni nani katika jamaa wao au marafiki anayewapenda watoto wao kiasi kwamba ataweza kuwachukua kama ni wao.
Isma ambaye ni mmoja wa watu waliohamia Marekani anasema kurudi Haiti ni jambo litakalosababisha msongo wa mawazo kwa watoto. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana BMJ kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, unaendelea kuangalia kipindi hiki cha Washington Bureau kutoka Washington DC. Na katika taarifa nyingine, Rais Donald Trump amebadilisha kwa muda uamuzi wa kuruhusu nyara kutoka nchi mbili za Afrika kuingia hapa Marekani. Hii inafuatia utawala uliopita wa Rais Barack Obama kuweka marufuku katika nchi hizi mbili kuingiza nyara zake. Sasa Rais Donald Trump ametaka maafisa wake kufanya tafakari mpya. Tuungane na Idi Ligongo kutupa taarifa zaidi.
Kwa sasa wawindaji wa Marekani waliopo nje ya nchi hawawezi kuingiza pembe za ndovu au nyara walizopata kihalali hapa nchini. Suala hilo lilizua mjadala wiki iliyopita baada ya idara ya uvuvi na wanyamapori ya Marekani ilipotoa taarifa inayoashiria kuondoa marufuku iliyopo ya pembe za ndovu kutoka nchini Zambia na Zimbabwe. Baada ya kutokea ukosoaji, rais na waziri wake wa mambo ya ndani walitumia ujumbe kwenye mtandao wa Twitter na kusema wanahitaji muda zaidi kutathmini taarifa za uhifadhi kabla ya kufanya maamuzi ya sera.
There is an argument from many people that
Kuna hoja kutoka kwa watu wengi kwamba uwindaji unaweza kuleta mapato kwa watu maskini na jamii zinazoishi Afrika, na kwa wakati huo huo inadhaniwa kwamba zipo njia za usimamizi kuhakikisha unafanyika kwa usahihi. Na tunachokiona kwa mfano kuuawa kwa simba Cecil ni kwamba mifumo haifanyi kazi vizuri.
Kuwepo uwindaji wa burudani ulizusha mjadala duniani mwaka 2015 baada ya daktari wa Kimarekani kumuua simba Cecil na kuzusha maswali mengi kutoka kwa watetezi wa uwindaji na wahifadhi. Chris Moore, mwanaharakati wa kupambana na ujangili kutoka Zimbabwe, anasema uwindaji wa burudani unaweza kuzipa jumuiya za Afrika nyama na fedha.
Half of that trophy fee goes back in to building a clinic, a school, whatever the community decide, the committees and the trust organizes where that goes.
Nusu ya kodi za uwindaji zinakwenda katika kujenga kliniki au shule ama chochote ambacho jumuiya zitaamua. Wanakamati na jopo wanaamua wapi zipelekwe.
Lakini makundi ya kutetea haki za wanyama hayajashawishika na gharama kama zina faida.
Ironically, the most revenue that these areas would earn is if the animals were alive.
Cha kushangaza, mapato mengi ambayo maeneo yangepata ni kama wanyama hao wangekuwa hai.
They earn drastically more money from tourism, particularly ecotourism, from people who want to see these animals alive and in the wild.
Wangepata fedha nyingi kupitia utalii, hasa utalii wa asili kutoka kwa watu wanaotaka kuona wanyama wanapoishi na wakiwa nyikani.
Maafisa wa utawala wa Rais Donald Trump wamesema uamuzi wa sera ya nyara zitokanazo na uwindaji itatolewa katika wiki kadhaa zijazo. Idi Ligongo, Washington.
Ulikuwa unaangalia kipindi hiki cha Washington Bureau. Kwa niaba ya wenzangu wote kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, mimi hapa ni Mary Mgawe na kusituonane tena wiki ijayo.